Jina lake Yesu
Tamu tukilisikia, hutupoza tena hamu, hutuondolea, hutupoza tena hamu, hutuondolea roho iliyoumia kwalo hutibika, chakula njani pia raha tukichoka, chakula njani pia raha tukichoka. Jina hili ni msingi,
ngao ngome
mwamba,
kwa hili napata wingi, kwangu ni
akiba.
Kwa hili
napata wingi, kwangu ni akiba. Yesu
mchunga mwalimu
rafiki, kuhani,
mwanzo mwisho, njia, haki, uzima
kifoni,
mwanzo mwisho, njia,
haki, uzima kifoni.
Moyo wangu
hauwezi kukusifu kweli, ila
sifa zangu
hizi Bwana zikubali,
ila sifa
zangu hizi Bwana zikubali.
Sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyosamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina.
Baba mwenyezi na mwenye rehema, asante sana kwa nyumba ya mtumishi wako Baba Askofu pamoja na mama. Penda kuwabariki ukiwa pamoja na wao, bariki pia na watoto wao, bariki na wajukuu wao, wabariki shambani na nyumbani. Baba mwema, tunapogawa neno lako, tunaomba utubariki ukitutia moyo, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Asifiwe Yesu.
Mniruhusu nisome Zaburi ya 123. Psalm 123. Leo kwa ibada yetu Zaburi ilikuwa inasomwa mbili, Zaburi ya 120 na pia Zaburi ya 123. Kwa Kiingereza Biblia inasema, "To you I lift up my eyes, oh you dwell in heavens."
Behold, the eyes of thy servant look to the hands of their master, as the eyes of a maiden to the hands of the mistress. So our eyes wait upon the Lord until he has mercy upon us. Have mercy upon us, O Lord. Have mercy upon us, for we are exceedingly filled with contempt. Our soul is exceedingly filled with scorn of those who are at ease, and contempt of the proud. Na Mungu alibariki neno lake. Kwa hii maisha sijui macho yetu inaangalianga nini. Kwa hii dunia ambayo tunaishi, sijui macho yetu inaangalianga nini. Wakati mwingi ni rahisi macho ya binadamu kuangalia mwanadamu kama atamsaidia. Wakati mwingi sisi tunaangalia tukiwa na rasilimali inaweza kutusaidia. Hata wakati mwingine watu wanaangalianga wakitafuta cheo itawasaidia. Leo Zaburi hizi 15 kutokea Zaburi ya 120 mpaka Zaburi ya 134. Hizi Zaburi 15 inaitwa Psalms of Ascent. Ni zaburi ya watu walikuwa wakiimba wakikwea mlima Sayuni. Walikuwa wanapokwea mlima Sayuni walikuwa wanakutana na changamoto. Wakati mwingine walikuwa na maadui, hata kiu ilikuwa inawapata. Kwa hii dunia changamoto ni lazima tutapitia. Na hii zaburi inagawanywa mara tatu. Kuko na zaburi ambayo inaitwa Psalms of Trouble, zaburi ya changamoto inatuonesha maisha. Ya pili kuna Psalms of Trust, kuna zaburi ya kutumainia Mungu. Alafu ya mwisho ni zaburi ya ushindi. Kwa hii safari ya kwenda mbinguni iko changamoto, iko kumtumainia Mungu na kuomba, na mwishowe kuko na zaburi ya ushindi Mungu akitupa. Kwa hivyo Zaburi ya 120 inapangana. Zaburi ya 120 ni zaburi ya changamoto. Zaburi ya 121 ni ya kumtumainia Bwana. Ni anasema natazama milimani, I look as unto the hills, natazama milimani, msaada wangu unatoka wapi? Na Zaburi ya 122 ni zaburi ya ushindi. Lakini Zaburi ya 123 na 21 ni zaburi zote za changamoto. Kati ya changamoto ambayo inatupata ni magonjwa. Kati ya changamoto ambayo inatupata ni kuvunjika moyo. Hata wakati mwingine watu kutuwekelea maneno ambayo hatukufanya, hata hatujui. Je, kwa hii dunia licha ya changamoto ambayo tutapitia, macho yetu inastahili kuona nini? Kitu cha kwanza, macho yetu inastahili kumuona Mungu. Kila wakati macho yetu inastahili kumuona Mungu. Na nashukuru macho yetu sote imuone Bwana. Vitu vitatu ambayo tunaona Mungu. Kitu cha kwanza, wakati wa changamoto nitaona Mungu aliye mbinguni. He is in heaven. Yeye ameinuka zaidi ya wafalme, zaidi ya viongozi wote. Macho yangu itamuona Mungu aliye mbinguni, ambaye ni muumbaji, ambaye ana uwezo, mamlaka na milki, na hakuna neno lisilowezekana kwake. Nikiwa kwa changamoto, macho yangu yatamuona Mungu. Nyomi yum yum ni mbinguni, ambaye ameinuka. Nilipokuwa Chesegon, kulikuwa na jamaa mmoja, kichwa ilikuwa mbaya, alikuwa anaitwa Munyete. Alikuwa ananiambia, we mbunge wa Yumbu, nipatie 10 yangu niende. Yeye alikuwa anajua mimi ni mbunge wa Yumbu, uko juu. Nipatiwe pesa yake, apatiwe pesa yake aende. Lakini ingawa huyo aliniona tofauti, lakini alijua iko mtu ako Yumbu na hakuna kitu inawezekana kwake. Kwa hivyo tukiwa na changamoto, angalia yule mwenye alitutuma, yule mwenye ako mbinguni. Kitu cha pili, macho yangu yanamuona Bwana kama mtumishi. Anasema kama vile mjakazi anamuona mkubwa wake, hata mimi Namuona Bwana. Kwa nini namuona Bwana kama macho ya mjakazi? Nitangojea God's timing. Saa zingine nikiwa na changamoto nangojea timing yangu, lakini nikimuona Bwana kama macho ya mtumishi, napoona Bwana yake, ninangojea Bwana. Kitu cha pili, ninajua God is always right. Hii changamoto ni ya muda kidogo tu, itaisha. Wacha macho yetu ione Bwana kama vile mtumishi anapoona Bwana. Siku hizi kuna makanisa mengi yamekuja, hata watu wanafunza, ukiomba una command God, God I'm commanding you now do this. Sasa utakomandije Mungu? Macho yako inastahili kuona Mungu kama mtumishi. Sema, tenda mapenzi yako. Tupe ama, tunaomba kwa unyenyekevu kwa sababu yeye ni Mungu wa rehema. Kitu cha mwisho, macho yangu inaona Mungu mwenye rehema. Na macho yangu ikiona Mungu mwenye rehema, he knows my suffering. Anajua chenye ninapitia. Anajua chenye ninapitia. Na hata anajua uwezo yangu. Hawezi ruhusu nijaribiwe zaidi ya uwezo yangu. Kwa hivyo ukipitia changamoto, jua Mungu ana care for you. Anajua uwezo wako na mwishowe yeye atakuokoa. Kwa hivyo tunapotembea kwa hii maisha, tujue kuna wakati tutakuwa na changamoto, kuna wakati tutaomba Mungu atutumainie, tumtumainie Mungu atende jambo, na mwishowe kutakuwa na wakati tutashukuru na kusifu. Kwa hii wakati huu kwa diocese yetu tuko kwa Psalm ya trouble. Tunalia, kanisa zimefungwa, changamoto, watu wanasema uongo, watu wanaandika mabarua usiku na mchana, mpaka wengine wanatafuta poi wakuja kusaidia. Macho inaangalia. Baadaye pia hatuko tu kwa trouble peke yake, tuko kwa wakati wa kutrust in God, tunaomba. Baadaye si mbali tutakuja kuimba zaburi ya ushindi, kwa sababu Mungu atatenda mapenzi yake. Asante sana Baba Askofu na mama kwa kutukaribisha. Tulijua Baba Askofu alikosa ibada kwa udhaifu kidogo, na tunashukuru anapona. Tukasema kama mchungaji, na mimi si mchungaji, unajua ukifanya kazi kwa askofu wewe unatakana kuwa chaplain. Sasa nimekuwa chaplain kuleta maneno ya maombi na kutia moyo askofu na kumkumbusha wiki kesho yeye ndio ataombea watu wakilete shukrani. Mimi sitakuwa, hata ninaomba ukifika mapema hata mimi unikumbuke kwa hiyo maombi. Asante sana na tuombe. Baba Mwenyezi na mwenye rehema, kumbuka mtumishi wako Baba Askofu Stephen. Penda kumbariki yeye, ukimsaidia na kumuongoza. Asante kwa kazi njema ya uponyaji ambao umetimiza ndani yake. Bariki pia na mama, uwe pamoja naye. Umetusaidia katika maandiko, macho yetu yote yanakuangalia wewe uliye juu, Mungu mwenye mamlaka, enzi na milki, muumbaji. Baba Mwenyezi, bariki pia na watoto wao, bariki na wajukuu, wabariki shambani na nyumbani, hata katika kazi zao na hata vitu ambavyo wananuia kufanya shambani, upende kuwabariki na uwe pamoja na wao. Bariki pia wapendwa ambao tumetembea na wao, uwe pamoja na wao ukiwaongoza. Baba mwema, wakati tutakapoachana, baraka na amani ya Mungu ipitayo fahamu zote iwalinde nyote mioyo na nia zenu, na imweke katika hali ya kumjua na kumpenda Mungu. Na baraka ya Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu iwe kwenu, ikae.